Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru kiongozi wetu ambaye amechukua nafasi kutupanga kama watu wa kawaida, watu wa chini, hata sisi pia tuwe na muungano huu wa umoja wa wakazi wa Western. Mheshimiwa Natembeya, gavana wetu mpendwa kutoka Trans Nzoia, ndugu yetu Cleophas ambaye ni kiongozi wetu, mtoto wetu wa hapa, Mheshimiwa Rashid, Mheshimiwa Toto, nyinyi ndio wazee wenye mmetuanzishia huu mwanzo wa watu wa kawaida kushikana. Na mimi na maneno mawili tu ambayo nataka niyaseme na nikae chini kwa niaba ya watu wa kawaida, watu ambao tunakaa katika mji wa Kakamega, wale ambao tunapiga kura. Vijana wamefanya vizuri kutusaidia kupata mwongozo kuanzia national government mpaka county government. Hapa Kakamega saa hizi ukiuliza ndugu yangu Toto wako na pressure kutufanyia yako yenye wakuwa wafanyi kwa sababu ya county government ilikuwa imelala. Vijana asanteni, asanteni, asanteni sana. La pili, Mheshimiwa Natembeya, tulikuwa kwa matanga ya ndugu yetu Toto akilaza baba yake Shimanyula, na ukasema jambo moja, na nirudie hapa ninapoketi chini, ya kwamba utarudi hapa Kakamega, na ukweli umerudi. Umeshikana hapo na ndugu yetu watatu ambao tunawaheshimu sana, na nataka kabla utoke hapa tuone kwa macho, sababu nimeona kwa WhatsApp, tumeona kwa mtandao, hata kwa nchi nzima ya Kenya tumeona mmekutana kwa hoteli, ukakalisha hao watoto wetu watatu mkaongea nao. Leo tunataka tuwaone hapa ndugu yetu Cleophas Shimanyula, ndugu yetu Cleophas Malalah na ndugu yetu Rashid wakishikana hapa Kakamega, hauna shida. Hii nchi yetu itabadilika, hii town yetu itabadilika. Wanapotoka hapa, sisi Kakamega hapa utakuwa na kazi, kwa sababu by the way, Mheshimiwa Mudavadi ulizako tu kama amekaa na mkutano ya watu wa kawaida hakuna. Mheshimiwa Wetangula hakuna. Lakini hao watoto wetu watatu tukiwa na shida, hao ndio tunapigia shida. Rashid huyu lazima akuje, lazima Toto akuje, Kileo lazima amalizie. Kwa hayo mengi wafanyabiashara, ili mjue mko hapa. Wafanyabiashara oe! Hao ni watu wameacha kazi zao kiongozi kuja kukusikiliza. Jua wafanyabiashara tuko hapa wengi, viongozi wetu wako hapa kina Oyaro na wengine. Mungu akusaidie kiongozi unapoongea na sisi, tumejitokeza kusikia maneno yako, na hao watoto wetu watatu tembea nao.